Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabii al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nimefika katika masjidi hii Nasru Badru. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wakazi wote wa msikiti huu wapate baraka na neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nitaongea na vijana ambao wanataka kuoa au vijana ambao wameshaingia katika ndoa, lakini kuna baadhi ya mambo mengi sana hawayajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man istataa minkumul ba'at falyatazawwaj fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam. Mtume anasema man istataa minkumul ba'at falyatazawwaj, mtu atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi na aoe. Fa in lam tajid anasema fa in lam tastati', ikiwa mtu hana uwezo wa kuoa basi fa alayhi bisiyam, ajilazimishe na akikithirishe kufunga. Kwa kumbe katika swala zima la kuoa, sisi vijana tunatakiwa tuwe na uwezo. Shurahul hadith, wanawachuoni wa hadithi wa mustalah hadithi wakaja kusherehesha wakasema, Mtume Muhammad aliposema kwamba mtu aliyekuwa na uwezo wa kuoa na aoe, imekusudiwa ni uwezo wa aina mbili. Yaani uwezo ambao umekusudiwa kwa mtu anayetaka kuoa ni uwezo wa aina mbili. Uwezo wa kwanza ni uwezo wa kumlisha mke, kumvisha mke, kumpa huduma zake za kawaida ambazo zinastahili kwa wewe mume, lakini pia kumchunga katika masala mazima maadili ya Kiislamu, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ula an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kile anachokichunga. Fal ummu, ama mama ni mchunga, wal abi, na baba ni mchunga kwa mtoto wake. Mama ni mchunga kwa mali za mume wake na mume ni mchunga kwa mke wake, lakini pia wazazi wawili ni wachunga kwa watoto wao. Kwa kila kitu kitaulizwa ambacho umekichunga kiko chini yako. Kwa leo nitakusomesha kwamba wanawachuoni wa hadithi wa shurahul hadithi, wanaosherehesha hadithi wanasema Mtume aliposema mtu aliyekuwa na uwezo wa kuoa na aoe, maana yake amekusudia mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilikusudia kwamba uwe na uwezo wa kumlisha mke, kumvisha mke, kumhudumikia, lakini pia kuna mambo mengine. Ndio maana Mtume akasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba ndoa ni katika sunna zangu mimi, na mtu atakayechukia sunna yangu na mtu atakayechukia kuoa basi huyo hayumo katika mimi. Kwa huo ni uwezo wa kwanza, kumhudumikia mke, kumvisha na kumlisha. Lakini uwezo wa pili ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekusudia kusema kuufundisha umma wake ni uwezo wa jimaa, kufanya tendo la ndoa. Ikiwa mwanamume huna uwezo wa kufanya jimaa, tendo la ndoa, kisheria wewe huruhusiwi kuoa na hutakiwi kuoa kabisa. Na ukioa hali ya kuwa unajijua tendo la ndoa huwezi kufanya, ukioa unapata dhambi. Kwa kitu kimoja katika vitu vile hivi, ukikosa kimoja basi usioe. Ima uwe na uwezo wa kumlisha mke na kumhudumikia, lakini pia uwe na uwezo wa jimaa, tendo la ndoa. Kwa vitu viwili hivi ni vitu vya lazima, sio sunna wala sio makruhu. Hii ni faradhi, ni lazima unapooa uwe na uwezo wa kumhudumikia mke, lakini pia uwe na uwezo wa jimaa, kufanya tendo la ndoa. Wewe kijana, Ambaye unataka kuoa, basi jiangalie, je, sifa hizi mbili unazo? Na kama umeshaingia katika ndoa, likikutokezea lile tatizo humo ndani ya ndoa, hii haina tatizo. Ni kabla ya kuoa uwe na uwezo wa kufanya jimai, lakini pia uwe na uwezo wa kumhudumikia mkeo katika masala mazima ya tendo la ndoa. Ndio maana Mtume akasema, man istataa minkumul baat falyatazawwaj, mtu aliyekuwa na uwezo wa kuoa na aoe. Uwezo gani? Uwezo wa aina mbili, uwe na uwezo wa kumhudumikia mke, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya jimai, tendo la ndoa. Tuombe Allah tufanye pesi, atudumishe katika ndoa zetu, na wale wote wanaotaka kuoa basi Mwenyezi Mungu awape wepesi wa kuoa. Leo nimekuja kutembelea hapa, nafikiri vijana wengi sana mmenisikia, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa muda huu mchache, kwa sababu mambo ni mengi sana. Nimeamua kutoa klipu hii chache tu ili watu wapate faida. Kwa kijana, ukitaka uoe basi uwe na vitu viwili: uwezo wa kuoa, uwe na uwezo wa kwanza ni uwezo wa kumlisha mke na kumhudumikia mke, lakini pia uwe na uwezo wa jimai wa kufanya tendo la ndoa. Tuombe Allah tufanye pesi. Lakini pia namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ukihitaji kwa ajili ya mambo mengine, dua, visomo mbalimbali, tiba mbalimbali, basi nipo Dar es Salaam, utaenda kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo inshallah. Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.